This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, tuangazie siasa. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala amemtaka naibu rais William Ruto kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia kwa BBI ili kunufaika kisiasa. Malala amesema ikiwa Ruto atapinga BBI basi hatma yake ya kisiasa itazama. Alisema hayo katika eneo la Kimumu kwa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu alipozindua kinyang'anyiro cha soka.
Tunaomba mpira irudi hapo.
Tena. Nimealikwa tena. Nimealikwa. Sasa ni
I'm alive of the fact that His Excellency Deputy President William Ruto has not come out clear. But yesterday, when you peruse through his tweets, you will realize that he is insinuating that he is now comfortable about the BBI. And I would like to urge him that he is aspiring to lead this country. And if you are aspiring to lead this country, then you must be with the entire nation as we forge forward in ensuring that BBI is passed. So I would like to encourage him and challenge him that you cannot lead a country when you are not with its citizenry. Because everybody now has agreed to this document, all leaders, Musalia Mudavadi, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Uhuru Kenyatta, and therefore it will look very bad for him alone to oppose this document. So I would like to urge His Excellency Deputy President William Ruto to consider his stand and support the BBI without condition.
Kwingineko, waziri wa kilimo Peter Munya amewataka Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba kupitia BBI. Munya amesema aliyomo katika BBI atawafaa Wakenya kwa jumla na wanaopinga wanalenga mahitaji yao kibinafsi. Kura maamuzi inatakiwa kupigwa mwaka ujao baada ya saini hizo kuidhinishwa na IEBC, kisha mabunge ya kaunti yajadili mswada wa marekebisho ya katiba.
Kura ikipigwa ni watu wawili tu wanakuwa wakubwa, president na deputy. Tunaongeza viti kidogo hapo, ndio region za Kenya sihusike kule juu, si ndio? Kuwe na president, deputy prime minister, deputy prime minister wawili, ndio kuwe na, tunaelewana? Hiyo ndio mpango. Mnaunga mkono hiyo mambo? Wangapi wanaunga mkono? Nione huku Busia. Hata wale walikuwa wanapinga nasikia pia wanasema wanarudi. Na warudi ni Wakenya. Kuna mtu ako na shida nao? Wakenya wenzetu warudi kama wametosheka na hiyo mambo, warudi tuende pamoja, si ndio? Tuende pamoja.
Wabunge wa chama cha ANC wakiongozwa na mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala wamesema wanaunga mkono BBI kwa kuwa eneo la magharibi litafaidi pakubwa na kuwasuta wenzao kutoka eneo hilo wanaopinga wakidai BBI itaongeza mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Viongozi hao wamesisitiza kuwa wamefurahishwa na mabadiliko yaliyofanyiwa ruwaza ya BBI na wamefurahia kaunti ya Kakamega kuwa mojawapo ya kaunti ambazo baadhi ya maeneo bunge mapya yatazinduliwa kupitia BBI.
Ndo bulayi aulusha bulayi.
Sisi watu wa Lurambi tunaenda kuongezewa constituency nyingine, na kwa sababu tunapewa constituency nyingine, mimi kama captain wenu nasema rege ifunguliwe kila mahali, rege ifunguliwe kila mahali. Ama mnasema namna gani? Tulikuwa tumeona virtual constituencies ambazo hatujui wale wabunge wangetoka wapi. Tunaona sasa wabunge hawa watatoka katika constituency ambazo zitaongezwa, na constituency kuongezwa ni sawa. Wale wanasema kwamba kuna wage bill itakuwa juu ni wanafiki, kwa sababu watu wamezaana. Representation lazima ikue kulingana na wingi wa watu.
Na mtazamaji, huku sahihi za kura ya maamuzi zikiendelea kukusanywa nchini, bodi ya kuchunguza uchaguzi nchini Election Observation Group ILONG imeomba uhuru wa tume ya uchaguzi IEBC kulindwa na hata Kuharakisha uteuzi wa makamishna wa IEBC. Wakizungumza mjini Bungoma katika hafla ya kuhamasisha wanahabari, mkurugenzi mkuu wa Elong na masuala ya ratiba Maka Sakang amedokeza kwamba panapo haja ya uhuru wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, huku akisisitiza umuhimu wa kuharakishwa kwa uteuzi wa makamishna wapya kunradhi. Na kwa upande mwingine, wanahabari vilevile wamehimizwa kuweka maslahi ya wananchi katika ripoti zao za kila siku, hasa wakati wa siasa, huku ombi likitolewa kwa waziri kuzingatia maslahi ya wanahabari.
So they send to us the results in real time. We have got
Yeah, so let's clap for.
urgency in replacing the commissioners. We need to have the full house of commissioners. And we are happy that the law has been signed. I mean, the bill has been signed into law. And so we are requesting for the process to move on immediately so we can replace the commissioners. Under the IEBC Act, ELOG has been pushing for a review of an independent fund that will make IEBC independent and autonomous. And of course, that will allow IEBC to plan better, to pay its suppliers, but also to do its procurement in a more independent manner.
Na mtazamaji, kidogo tu tuipate taarifa hiyo vizuri. Nilikuwa nimetaja kwamba waziri kuzingatia maslahi ya wanahabari, lakini ni waajiri kuzingatia maslahi ya wanahabari. Tuelekee kwingine. Waziri wa Kilimo Peter Munya amewahakikishia wakulima wa mchele katika mradi wa unyunyiziaji mashamba wa Bunyala kwa watapata soko kupitia kwa shirika la kitaifa la biashara. Munya alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Busangwa huko Budalangi baada ya kuwakabidhi wakulima mashine ya kuvuna ambazo zitawasaidia wakulima katika kilimo wanachoendeleza cha mchele.
Tungependa kuona hiyo mashini ikisiaga vile chairman alisema, tutoe mchele tuuze, tutoe bran tutengeneze chakula ya kuku, ya ng'ombe, ya nguruwe, ya samaki, itoke hapa Bunyala. Mchele itoke hapa ikiwa imemarked made or produced in Bunyala. Tutoe ile husks, waziri, tutengeneze chipboards, tutengeneze briquettes za kuweka kupika ili tufanye environmental protection.
Hii mchele yenu ile mnalima huku pande hii ni popular sana kwa jeshi na polisi, kwa sababu haina gharama ile juu zaidi. Wanapenda hiyo prisons wapi, na serikali imesema government agencies, hakuna government agency itaenda kununua huko kwa soko tena. Ati unaenda kununua rice ambayo imenunuliwa Pakistan imeletwa hapa, unapatia serikali. Serikali imesema lazima iweke wakulima nguvu kwa kuwanunulia hiyo mchele yao, kabla hata kushughulikia wale wengine wanauza, wale wanafanya mambo ingine. Tunaanza na primary stakeholder who is the farmer. Ndio unaona tunashughulikia hiyo reforms hapo, kwa sababu hata nchi yetu ni ya kilimo, 60% employment iko kwa kilimo, lakini kilimo inadidimia kwa sababu ya kukosa hiyo support ambayo tuko nayo.
Haya mtazamaji wangu, tumalize Mbiu Wikendi na taarifa kutoka kwake Ahmed Bahajj, taarifa kipekee ya spoti kuhusu mwanasoka mkongwe Diego Maradona ambaye alisaidia Argentina kushinda kombe la dunia mwaka